Ndani ya nyumba tena, The Real Voice DJ Mafia hapa katika sehemu ya kwanza katika kitu na kitu Destined to Love You, hatima ya kukupenda wewe. Nini bonge ya picha yenye mkono kufa mtu mzee, bonge ya sizo. Lakini pia yuko sawa, vitu kama hivyo vinapatikana katika sehemu mbalimbali ndani ya Tanzania. Mmoja katika watu ambao wanatupa support pia kubwa ni huyu hapa,
心只为你闪。
wanamwita Big Fat the Big Big Star. Masizon mapya mapya Full Respect Family yanapatikana kwake, ni hapa ndani ya Kariakoo, mtaa Agri Kariakoo, Dar es Salaam. Nazungumzia Fat the Big Star, soko la movie baba. Basi fika pale kwa huduma bora za Full Respect Family unaweza kupata pale, ukamtafuta pia kwa namba zake za simu. Ukifika pale atakupatia namba Fit the Big Star, sawa sawa, pamoja na DJ Mafi
Kuna muda namwomba Mungu angekuleta,
Kariakoo the Agri
oh, ila bado sio mbaya.
na wengine wengi sana tu, lakini sio kasao. Kuna jamaa mmoja hatari sana huyu, wanamuita Mile the Business, anapatikana Usangaresaro hapa Arusha. Abu kutoka Sanya Juu kule Sanya Juu Kilimanjaro, Awilo kutoka Himo Stendi, pia kuna Fande Sajidu anapatikana kule Loliondo, Papaji kutoka Masama Mula soko la zamani, pia kuna Maziko Maziko Mwanga Bomani na mkubwa anamuita Salsha Music Center CK, hiyo ni bonge studio na jina hilo. Pia kuna mzee mkubwa anamuita Vijema Video Production, Luke the Great, pale Mwanza, bila kumsahau bwana mkubwa anamuita Masamaki kutoka Orungasment Simanjiro. Asante. Pia kuna mzee mkubwa anamuita Hemede kutoka Himo Stendi, Sale Library anapatikana kule Mbeya Oyole. Naam. Lakini pia kwa ushauri na saa na matibabu mengine mbalimbali mtafute mtu mmoja anamuita Dr. Rajabu, anapatikana hapa Arusha. Ni dokta safi kabisa. Katika 0757944424 utampata. Ni dokta bingwa kina mama na watoto, professional wake ndio hiyo, lakini pia anaweza kusaidia katika mambo mengine mbalimbali. Mtafute, mtaongea kirafiki zaidi. Ni bonge ya daktari huyo, iko safi na elimu safi kabisa. Naam, basi hii hapa wanaita Destined to Love You. Destined to Love You. Nini hatima ya kumpenda mtu? Ni bonge ya picha yenye mkono wa hatari, japo ina sura, ina jina la kilavulavu vile, lakini mkono loko hapa mbele utapenda. Tuanze tu mwanzo afu utaniambia. Season ya kwanza Kichina ambaye imenigusa barabara, naamini pia nayo itakugusa. Katika mji mmoja kaskazini mwa China wanaoita Bowing. Huu ni mji ambao ni kituo cha treni, yaani ni mji ambao ni mji wa kibiashara. Treni huwa inapita pale, kwa hivyo watu wameweka eneo lao hapo, wanafanya biashara mbalimbali. Kwa kuna kuwa na mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Sasa kuna tabia fulani, kuna genge moja inaitwa Axe Genge, wao wanachukuaga ushuru kibabe kwa watu. Asubuhi hiyo mzee anasema, jamani, sina pesa. Na una pesa, mpumbavu nini? Fanya haraka, leta pesa hapa, ni ushuru. Usipotoa ushuru utapata shida. Genge kubwa sana hili. Sasa ametoa pesa na bado biashara yake imemharibia. Wakaenda kwa mama mmoja muuza maua, wanataka pesa. We lady, tupatie pesa. Mama anasema ndio sasa hivi tu nimefungua, sina hata pesa. Unasemaje? Eti nini? Huna pesa? Mara alikula jiwe la mdomo. Shangaa nani ukanipiga? Sasa sauti inasikika kutoka upande wa pili. Watu wote wakakaa mbali. Kuna jamani mlala hoi tu amelalala kizembezembe, kampiga mbabe jabali la mdomo. Kibondelele. Hey. Haya. Wakaenda pale mara moja na upesi. Jamaa anajionyesha hata haogopi. Kalala bado usingizi. We mpuuzi unanipiga mimi?
走开了。
Akamba potea. Potea. Bubu we. Nani bubu? Mimi bubu.
还是条土。
Asi mkono kutukana hivyo. Kavunjwa kwanza mkono. Alirushwa. Ha. Kibo. Mzee mkubwa akasimama tena. We mpuuzi unanipiga mimi, unanifahamu mimi ni nani? Mimi ni kiongozi wa genge la X genge. Akapiga ukunga kuongeza kikosi, kikosi kinatakiwa kiongezeke zaidi. Ha. Watu waliposikia kikosi cha X kinaongezeka, Wakajua iko shule pevu, kila mtu anatafuta mlango wa kupitia. Wanao milango wakafunga, wenye biashara zao wakafunga, maana anajua muda si mrefu kivumbi kitatimka hapa baba lai. Akapata habari mkuu wa kigenge kwamba kuna jamaa mmoja analeta ukaidi. He. Alikuwa na lamba spaghetti mahali ndio amemaliza maliza wakati huo. Bonge la nyamera. Anataka kujua ni nani sasa huyu ambaye anataka kwenda kinyume naye. Kikosi kikaongezeka mzee, wanatumiaga bishoka. Kikosi cha shoka mzee. Basi mbabe nakwenda. Ipicha ni balaa tupu, utapenda. Wale wanaopenda mkongorongoto roro hapo utafurahi. Sema mkuu huyu hapa amenipiga. Huyu ndo amenipiga. Afu jamaa bado amelala zake usingizi.
谁？
Akaambia sasa hakunaga hata mtu wote anagusa hata mbwa wa hili genge. Katema mate.
斧头帮，
X gang. Genge la X.
百姓祸国殃民，不是
Mnanyanyasa raia kuchukua ushuru kwa nguvu.
是什么？
Kwanza nyinyi ni kina nani?
杀了他！
Bwana akaona na kiburi akatoa amri ya uwawe. Muweni huyu. Muweni. Kaja wa kwanza. He! Rusha shoka, shoka kakamatwa. Pewa. Ikapita hapo mzee. Cho. Ha. Boss, kikosi karuhusu ilete mashamba. Chikishie shughuli sasa hapo. Hey. Hey, hey. Uchale anamuita Zinghao. Kibo. Dozi kamkuta mkubwa. Pigwa ngumi ya jicho bosi. Miwani kasambaratika mzee. Vigagula vikavunga kama vile wajaona mzee. Wakaanza kumtoa berenge, ni wengi. Chekishe sasa hapo mjini moto umewaka. Ukizingatia watu wote wako ndani, kopa mbaki tupo babangu. Ni kichapo. E bwana. Haya sasa. E bwana. Kibo. Hizo choka shoka. Bosi alikula kichapo cha hatari. Basi alimaliza kazi yote, lakini muda si punde walikuja askari jeshi. Alishikiwa pepo mtaalamu wanamuita Zinghao. Zinghao. Askari ni wengi wameshika mabunduki, akienda popote anakula risasi. Walichombewa kama bwana, hatimaye tumfanikiwa kukukamata, maana tulikuwa tunakutafuta kwa muda mrefu. Basi katika mji huu wanaita Bawon, kaskazini kabisa mwa China, kulikuwa kuna michezo mbalimbali inaendelea pale mjini, harakati za kujitafutia fedha, na pia watu wakipata pesa basi wanahitaji pia kuburudika. Sasa yuko binti mmoja bomba sana, binti walikuwa wanamuita Baobao. Yeah, Baobao ni mwanamichezo, mwanasarakasi, anatafuta fedha kwa njia hii. Baobao, ukipenda kwa kifupi kuongeza kasi unaweza kumuita Goligoli, wewe tu. Binti ni maarufu sana katika michezo hii, amejipatia umaarufu mkubwa hapa town.
欠了老子这么多钱，还敢？
Sasa kuna watu fulani wanamdai huyu binti, alafu binti anawakimbia. Leo akamfuata huko kwa kazini. Hawa baba wanataka pesa, binti alikopa pesa kwa bosi. Nafikiri huyu binti tunamdai huyu hapa. Baba wanadaiwa.
Show inaendelea, watu wanapiga makofi, binti kucheki wadeni wake hao hapa. Ni yeye, mbona amebalika namna hii? Mkamateni hapa nipe pesa zangu. Sasa yuko kwenye michezo, babe wa kujali wanataka kumkamata hivyo hivyo. Binti akaendelea kucheza. Sasa ili show isharibike, MC anasema jamani, ndo ni moja kati ya michezo hiyo. Kwa binti anajikomboa dhidi ya wadeni wake, anawapaje kipondo. Huu mchezo unaitwa Demon King. Dozi. Dozi. E bwana. Watu wanashangilia. Safi sana. Haya. Mwishowe mchezo wanashangaa binti amepotea tu ghafla. Ameenda wapi? Ameenda wapi? Hata walopigwa kipigo wa juu binti amepotelea wapi? Oh, ametoroka, ametoroka. Basi show inaendelea. Binti akatokea upande wa pili, amemaliza mchezo. Yaani pamoja na yote lakini hakuweza kuharibu mchezo wake. Pamoja na kwamba bado anasumbuliwa na wadeni. Kamata huyu. Sasa binti akatoka anaanza kukimbia huko mtaani. Njemba zikaanza kumwandama. Wanataka pesa zao. Binti anadaiwa. Kamata huyo, kamata huyo. Kamata. Jamani, pisheni njia, pisheni njia.
我不是已经还你们钱了吗？
Si nimeshaambiwa nitalipa pesa zenu, mbona mnanifuata? Mbona tunataka pesa zetu, mpuzi mkubwa wewe.
放高利贷的吧？
Kawatishia. Bado wanamwandama. Ha? Hii ni mtaa wa michezo, watu wanacheza kweli.
Es kommt schon wieder.
Mbona kuna shida binti ambaye jamani kuna watu wananikimbiza. Akazama kwenye jumba moja la sanaa.
Hier kommen die Schokokügelchen.
Jamaa zake wakamsaidia. Kamata! Mara binti amepotea.
老大，这人怎么突然不
Bosi amepotea binti ghafla, mbe ingieni huku na nyingine ingieni huku.
走？
Na si twendeni hivi. Wakaingia mahali. Binti anayefanya ni muuguzi.
有没有个女的跑进来？
Na sio hujamuona binti fulani alikuwa hapa. Anatoto maelezo kwa Yesu ishara kwamba ameenda hivi, kumbe ndio yeye. At least kwake ikawa salama. Amechomoka toka vua mavazi, atafuta mlango wa kukimbia. Ghafla yule kule. Basi ni triki za mtoto wa kike kuescape hapa.
什么事儿？那边，那边。
Haya, bado mambo ni mazito. Kamata dozi kitu. Haya baba, pigo hiyo para mpaka suruali kashuka yenyewe. Binti kashika visu 7 6. Babako suruali imeshuka bila kujua imeshukaje. E bwana, kakosokosa fakashika ile kubwa. Sasa hii umeona hii? Yaani nakurarua kuanzia hapo mpaka hapo chini Msumbiji hapo. Ach! Ba mkubwa alijamba nini? Watu wanashangilia, wanajua ni michezo, kumbe watu wanatembelea kichapo hapo cha hatari. Tuache hilo. Binti ndo kama hivyo wanamuita babao. Basi tunakuja katika mji mmoja unaoitwa Langjings. Langjings katika chuo kimoja cha kijeshi. Leo kuna majenerali kama watatu hivyo walikuwa wamekutana kwa ajili ya maongezi zaidi.
在此稍后，我去。
Basi mmoja alikuwa akitoa maagizo askari waendelee kufanya huduma zingine.
刘副官，到车上等。
Bwana mkubwa wanamuita Liu Tang, alivaa nguo ya blue. Wako na majenerali watatu ambao wote kwa ujumla tutapata habari zao mbele, lakini wao ndio wanasimamia kempo moja ya mafunzo ya kijeshi.
先找估计是
Wanasema kutakuwa na mashindano hivi karibuni yatakayofanyika ya kuwachagua vijana watakaojiingiza katika kitengo inaitwa Jinsing Squad.
大帅器重，
贵公子又如此出类拔萃，这次肯定又能拔得头筹，身价
Hizi nafasi zina tabia ya kurithishwa.
不了。
Kwa hiyo wanategemea yule atakayefanya vizuri basi atapata nafasi.
你才是桃李满天下。
Wanafunzi wako wameshikwisha jiandaa, ila wanasema kuna habari tumepata kuhusu kijana Zinghao.
也不能和向老兄比吧？
啊
向老兄的
Zinghao kwa sasa yuko njiani anakuja baada ya kutokuonekana kwenye kambi zaidi ya mwaka mmoja. Huyu Zinghao ni mtoto wa general mmoja ambaye wanamuita General Zing.
也轮不到犬子出风。
Kwa nafikiri kipindi hichi katika mashindano mambo yataenda safi, ni katika harakati za kuongelea hayo mambo.
客气了。啊，项号找到了。
啊！
Mwanangu Zinghao kwa amekwisha patikana. Kwa cha msingi ndio hicho. Kesho anaweza kufika hapa mapema.
恭喜啊！
General Zing ni amevaa
我虎父。
kombati zile za kijani iliyopauka kidogo. Hiyo rangi ya kijivu wanamuita Mr. Shing Tao. Wana majina magumu kinyama nyama. Basi hata hivyo alikuja kumuona mtu mmoja ambaye ni mkuu wao anaoagiza kazi wanamuita Masha. Wakapewa taarifa ya Masha yuko ndani anawasubiri. Basi wote wanaingia ndani kwenda kumsikiliza Masha. Kwa tayari kijana huyu wanamuita Bawong, tuliona kule amekamatwa na askari, kumbe ni mwanajeshi. Anasubiriwa huko Langchung, mji mmoja tena miongoni mwa miji iliyoko huko China.
3天2
Basi maeneo ya railway station, abiria wengi walikuwa wakisafiri. Binti babao naye alikuwa akisafiri pia kukwepa wadeni wake. Foleni iko hapa.
两张，
Sasa bibi anauliza treni ni shingapi? Akamba $3.
你还
Hatuwezi kupunguza kamba, hamwezi kupunguza kamba, sikiliza. Pisha nafasi bana. Kama pesa zako zitoshi pisha. Binti hakuwa na pesa za kutosha za kulipa nauli, yuko na mama yake. Sasa akapiga plani jinsi ya kuingia kijanja janja. Akakwepa, kuna abiria wanazama ndani, naye akapita pyu. Yeye na mama yake pasipo kulipa hata nauli, ukata tiketi. Ndani ya Bawong sasa, kwa sababu binti anadaiwa, akafanya mpango wa kuescape.
一路保重啊！
Sasa namba tutapita pitaje pale, inaonekana kila anayepita anatoa tiketi kwanza. Si hatuna tiketi itakuwaje?
别担心娘。
Binti ni mwaminifu katika wizi. Kamba usiogope mama, tutavuka tu hapo, subiri.
前面让一让。
Mara anapisha pisha. Sasa yule msoja ndo anasafirishwa, mtaalam Zinghao ni mwanajeshi ambaye alitoroka mwaka mmoja kambini, anarudishwa kambini, ndo taarifa zake tumeshapata kule, na ni mtoto mwanajeshi pia, babake ni general. Anapelekwa kibabe maana alitorokaga, alafu inaonekana vile akili zake sio timamu. Wakati askari wa kijeshi wanazama, binti naye akapenya na mama yake wakaingia kwenye treni. Ni kwamba binti hana pesa za kutosha hata kusafiri. Anachofanya kutoroka Bawong ni madeni yaliyokuwa yamemzunguka. Maisha ni magumu kwake, ni yule binti mwanasarakasi. Mama, tulia hivyo hivyo. Yaani binti kwenye shughuli ya wizi ni mwenyewe. Chumba namba 14, mtaalam Zinghao akaingizwa. Yaani kwa kama chizi chizi tu. Sasa nataka kutoroka, kamata askari mmoja mzee. Binti amepita karibu yake, akamkamata binti. Binti anashangaa mkaka vipi? Kamkamata tu makusudi. Acha binti apige, mama nisaidie, mama nisaidie. Nakufa. Jamaa amemng'ang'ania. Binti anamfinya lakini jamaa bado amemng'ang'ania tu. Sababu haijulikani. Mara kamchania bibi nguo. Ha! At least afadhali, lakini mpuzi vipi huyu?
情况
Binti acha atukane matusi, mpuzi mkubwa kichaa, mpuzi wewe una adabu.
扫把星啊！我看你的样子，
Unajua kuniletea balaa mimi hapa mjinga wewe.
你把我
Natukana matusi mama na baba sinatosha mwanangu.
娘，娘，你没事吧？
Mama vipi uko salama? Mama ndio.
怎么样？你没有哪里不舒服吧？
Basi usijali.
都怪娘这边，要
Nasema ni kwa sababu pia haya magonjwa yanayonisumbua, mama ni mgonjwa muda mrefu.
借高利贷
Kwa binti hata zile pesa anazodaiwa alikuwa amekopa ili kumpeleka mama hospitali.
多了，
Pamoja na yote mama hajapona na bado anadaiwa.
来见见世面啊！
Anaomba usijali mama. Ghafla pale pale mama akazidiwa, ana matatizo fulani kwenye kichwa.
你怎么了？
Mama kazidiwa pale pale.
你别吓我，娘！
Binti akaanza kupiga kelele, jamani, kama kuna mtu wote hapa nahitaji msaada, msaada jamani, msaada. Jirani pale kuna binti moja pia naye ni msafiri. Mamangu anaumwa.
这样吧，我这有
Basi ngoja tumsaidie.
Akaamua kumpa msaada. Unajua kwenye treni unachukua tiketi na chumba pia. Kwa hiyo binti alikuwa hata chumba hana kwa sababu hana tiketi. Kwa hivyo akawa amepata msaada wa kuchukuliwa mama yake na kuingizwa kwenye chumba cha jirani pale kwa mmoja kati ya abiria. Kwa jamaa wangu naye katupiwa kitandani.
你逃不出去的。
Mbona sio kwa sababu kutaka kutoroka pasawa eh? Wala usijifanye umelala usingizi. Cha msingi hapa Longcheng lazima tufike. Tunakwenda Longcheng kwenye kambi ya kijeshi.
来，药来了，快！
Haya, mama hali yake bado ni mbaya. Kapewa vidonge vya kutuliza maumivu na msamaria mwema tu fulani liko kwenye treni. Binti anaita mama.
你得的什么病啊？不知道。
Kauliza mamako anateseka sana, niambia ndio anaumwa.
我娘到底得的什么病？没事了，深呼吸。
Kamtuliza.
好了，脸色缓过来一些了。
Ambaye ina shida hiyo dawa itatuliza maumivu.
你过来，我跟你讲。嗯。
Wakati anapumzika mamako, basi sio mbaya kama tutaongea. Basi ndio hivyo. Binti anapitia wakati mgumu sana. Mama yake wa pekee.
魏老教授。
Subhana kaambia huyu bibi akamwambia, nafahamu hospitali moja professional huko Longcheng.
嗯。
Na hii ni hospitali ya kijeshi.
那这个病治不治得好？
Akamuuliza na maana hospitali inaweza kuhusika na ugonjwa mamangu vilivyo? Ambaye ndio.
对了，这趟列车刚好是龙城医院有很好的医疗设。
Endapo tutafikia Longcheng, kuna hospitali moja maarufu sana, ni hospitali ya kijeshi. Inaweza kumkia mamako mpaka atapona kabisa.
请问，
Lakini sitanikost pesa nyingi sana.
这个你不用担心，
Anasema usiogope kuhusu hilo, mimi naweza kukusaidia. Kwa mimi ni mwanajeshi na kwenda kama mwalimu kufundisha elimu ya psychology kwa wanajeshi walioko kule.
不免。
Kwa nafikiri nitatumia nafasi hii kukusaidia. Binti alifurahi sana kama vile neema ya pekee.
这列车，
Akamuuliza na maana treni inaelekea Longcheng. Kumbe binti ampanda treni asiyejua inaelekea wapi. Kumbe nia yake ilikuwa ni kutoroka tu.
我一
Okay, sorry, nilikuwa sijajua. Tunaelekea huko Longcheng, si ndio? Niambia ndio.
姑娘，你可
Miss, nimefurahi sana kukutana na mtu kama wewe na sababu nyingi za kukushukuru. Asante kwa kunisaidia, naomba usijali. Lakini mbona nguo yako imeraruka?
我出来的时候
Anasema kuna shida tu ilitokea ndogo hapo.
没关系。
Basi dada akaambia usijali, nitakuazima nguo zangu. Njoo huku. Ala, akashangaa. Binti amekuwa msaada wa ghafla tu kwake. Sasa uko uchizi huku Zinghao. Anaita watu kwa dharau. Hawana jeshi wanatakiwa kumsafisha salama salimini mpaka wamfikishe kwenye kambi ya jeshi Langcheng. Na hii ni agizo kutoka kwa babake. Sema shida yako nini?
转眼一年已经过去了，龙城变化很大，
Anasema nafasi ya pekee, una mwaka mzima hujaonekana kambini. Hii nafasi yako ya pekee kurudi tena kambini.
一再削减兵权，又扶持了沈军长，
Baba yako anahitaji nafasi kubwa sana katika ile kambi ya kijeshi. Na nafasi hiyo hatuweza kuipata endapo atakuwa hana mtoto. Kina Lin Zongzong, kina Mr.
有什么
Shen, wote wana watoto ambao wako ndani ya kambi. Sasa pia na wewe babako anataka atumie advantage ya wewe kupata nafasi pale. Sasa una mwaka mzima, huu mwaka ukipita utafutwa kabisa kwenye kambi ya kijeshi, italeta shida.
好稳坐大帅。你跟我说，
Akaambia unanieleza mimi hayo yote yananihusu nini?
3个月以前，
Anasema miezi mitatu iliyopita
之所以现在才来，
ili jambo lilipitishwa, kambe msitaki story.
我要尿尿。
Nahitaji kukojoa. Please, hadithi zako za kipuuzi sitaki, nataka kwenda kukojoa. Kamba anaenda. Kwa jamaa, sababu ya kurudishwa Langjing iko sababu kubwa sana. Na ni agizo la babake. Haijulikani nini kilisababisha akatoroka, anaonekana kama vile yuko chizi chizi hivi. Wewe kuna shida gani? Kamba hao ndio watakao kusindikiza mpaka chooni.
哎，我还不知道你叫什么名字。
Huku anapiga hadithi, sijajua jina lako, unaitwa nani? Anasema na mimi naitwa Siho.
我在前
Bibi binti anambia mimi naitwa King Baobao. Kwa kifupi unaweza kuniita Baobao.
大的忙，
Kwa jinsi ulivyonitendea mema, sijajua jinsi gani naweza nikakulipa.
不如我给你看看相。
Umesema ni mwana psychology, ina maana unaweza kumsoma mtu na kujua anawaza nini, anafikiria nini, si ndio? Na mambo yatakayojitokeza baadaye, ndio. Baba anasema hata mimi pia na uwezo mkubwa tu.
我之中，
Naweza nikakusomea nyota yako nikakwambia unawaza nini, unaenda wapi na nini kinatokea hapo mbele.
哎，
Sasa ngoja nianze.
那要不然你就全当打发时间嘛，好不好？
Ni story tu.
帮我看看，开始啦。
Okay. Sasa namsomea sasa nyota.
Yaani naye ni mtaalamu wa psychology, sema ya kwake ni automatically kazaliwa nayo, kama amesomea yeye ya kwake ni automatically. Sasa kumbe wala ni mjanja mjanja tu, akaanza kusema we ni msichana, hiyo si inajulikana.
秀
Kuna kitabu kiko pale, una uwezo mkubwa wa kusoma, lakini unatumia sana kitabu cha psychology.
或阳人，你有一个朝思暮想的男人，
Kuna mtu ambaye unamwaza usiku na mchana, yaani kila anachokiona ndo anakisema. Huyu mtu umemmisi miaka mingi hujakutana naye.
精心以卖艺为生，
Ambaye sawa huko vizuri, lakini vyote ulivyoviongelea ni vitu ambavyo viko hapa hapa ndani.
生活还是过得很艰辛。
Labda mimi nikusomee nyota wewe.
看你的身，
Akaamba kwanza hauna uhakika kama hii treni inaelekea Luncheon.
所以，
Umetoroka madeni ulikuwa ukidaiwa kule.
而且这趟列车，你不知道，
Kwa sababu huna uhakika hii treni inaelekea wapi, kwa hiyo hujui hata unakokwenda ni wapi. Una shida, unahitaji msaada mkubwa.
猜对了吗？
Je, niambie, katika hayo machache aliyozungumza nimekosea? Akang'ata kucha. Huyu ni mkali kweli, ambaye inaonekana wewe unanifahamu kabla. Anaambia hamna, sikufahamu.
是同行，我
Ni kazi yangu na kwenda jeshini kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wanajeshi psychology. Unajua askari, kumjua mtu anawaza nini ni jambo la muhimu sana kwa askari polisi. Sasa binti anakwenda kwenye hicho chuo kwa ajili ya psychology, kufundisha mambo kama hayo. Tena anasema ametokea Ujerumani moja kwa moja. Sema hata mimi nishaendaga Ujerumani kaongo kaongo kweli, ila najua kidogo, nilijifunza Kijerumani kidogo kwa rafiki yangu mmoja ambaye pia naye alishakuaga huko Ujerumani. Hebu niambie,
你是要去军校任职？
kwa hiyo unakwenda kufanya kazi katika military ya kijeshi? Sema ndio, mimi nakwenda kama mwalimu, nasubiri huko kama mwalimu. Sasa mchizi kashangia chooni, kamaliza kukojoa, anasema nyewe wapuuzi, choo imevunjika, mnaniambia niingie huko ndani, hebu angalieni.
进去看。
Sikabidi waingie, choo imevunjika. Kumbe ni trick ya kusepa dozi. Sasa mkubwa Zinghao hataki kurudishwa kambini, anatoroka kwenye kambi ya kijeshi. Kwa hiyo akawafungia askari kule ndani, anataka atoroke kwenye treni asiende popote. Tufungulie, tufungulie. Ikawa ni njia yake sahihi ya kusepa. Anafungua mlango, mchizi anasepa mkali Zinghao anapiga mkono balaa, afu unaonekana vile akili zake haziko fresh. Sijui nini kiliwahi kumsibu kabla, nini kilimfanya akatoroka kambi ya kijeshi miaka 7, ni mwaka mmoja mzima. Ni mwanzo tu katika kitu kizito na kiita Destined to Love You. Destined to Love You. Sasa binti akamkuta kaka, jamani, anataka ajirushe, akaisu jamani, chizi anataka kujitoa sadaka. Wewe kaka akamdaka. Jamani anataka kuruka akadakwa. Unajua mbona niko hewani? Binti kamshika suruali huko nyuma, anambia huwezi kukata tamaa, huwezi kuyakatia maisha tamaa kiasi hicho, usijiue. Na mimi sijiue mpuuzi, mimi nataka kutoroka. Naambia usijiue. Usijiue na kuomba. Naambia mimi sijiui, natoroka. Binti ambaye anakuomba usijiue, please usijiue, usikate tamaa hivyo. Mpuuzi mkubwa, niachie mimi natoroka. Kweli kafanikiwa kumrudisha ndani. Mara kamwanguke, mdomo kagongana mzee. Lips kwa lips. Binti kuna mkaka vipi huyu? Hey! Hey! Kamzibua. Kamuongeza. Hey! Za kutosha. Kama mpuzi mkubwa. Mbakaji mkubwa mwanadamu jamani, mbakaji mbakaji. Mbakaji mbakaji. Binti acha apige ukonga mbakaji. Wewe niachie niachie bana. Mbakaji jamani, mbakaji. Sasa naye anasema jamani nabakwa. Wote wanabakana. Mbona unanivua suruali kwa nguvu unataka kunibaka mtoto wa kike? Sasa wote askari ndo wakafika. Hey, hey. Nini shida? Binti anasema amenibaka. Anataka kunibaka. Tulia, nani anabakwa kati ya nyinyi wawili? Huyu ndo ananibaka huyu. Kila mtu anamwonyesha mwenzake kidole. Askari wameshafika, walikuwa wamefungiwa chooni. Binti asema Mungu wangu,
这是我
kisi langu la kwanza la hapa duniani mwanadamu amenipiga kwa nguvu. Pu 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 pu.
啊，我不想活了，
Lichafu kwanza.
我。
Jamaa anataka kubaka. Kumbe jamaa msela wangu alikuwa anataka kusepa, hataki kurudi jeshini. Aise. Basi hata hivyo binti acha tembeze mkongoto, piga hadi wale askari, tembeza mpuzi, mbakaji mkubwa wewe. Sija kupigwa busu na mwanaume wote kwenye dunia. Njoo njoo, leta ugoko. Ha! Yeah. Kwa binti akawa amewasaidia wa jamaa, la sivyo Zinghao angetoroka. Washroom nikaoge nikaoge jamani. Jamaa akatulizwa kwenye hichi chumba. Safari inaendelea.
你觉得你们能看得住我吗？
Kama nafikiri askari wanaweza kunichunga wakati wote nisitoroke,
我一样会跑的。
hutaweza kufanikiwa kunirudisha mimi Lang Jones.
日子吗？不知道。
Maana hii train nafika kesho. Naomba sikiliza. Ulipotoroka ndani ya kambi ya kijeshi mwaka mmoja uliopita,
只为保留你
mpaka sasa mwaka hujakamilika, mbakia siku chache tu kabla ya kumaliza mwaka.
最后一天，也是你回到龙。
Sasa ikipita mwaka ni kwamba Masha atakufuta kwenye hili.
是精英战队报名选拔的最后日。
Kesho ni siku ya mwisho ya usajili wa vijana watakaojiunga na Jing Squad ndani ya kempu ile ya kijeshi. Ina maana kesho ikipita hujafanya chochote, hutaweza kushiriki, na itakuwa ni shida kubwa sana, hasa kwa baba yako.
精英也是你多年的梦想。他真的就
Babako ana ndoto kubwa sana kukuhusu wewe, ana mipango mingi hataweza kutimiza kama hutaweza kushirikiana naye.
还在的话，这个队长
Kwa mimi nakusii tafadhali sana.
向后，文超，
Sasa jamaa anajaribu kukumbuka baadhi ya mambo yaliyowahi kutokeaga awali ambaye alimpelekea kuondoka ndani ya jeshi lile kwa muda mrefu.
你爹很想你。
Bwana mkubwa anazidi kumsihi, mkumbuke babako, kumbuka usia wake, kumbuka kaka yako, ndugu zako wengi wamekumisi. Tafadhali sana katika hili, kumbuka na marafiki zako kwa kule Longchings wanakukumbuka, wamekusubiri mwaka mzima sasa, karibu naisha. Bakia siku chache tu kabla ya kukamilisha mwaka.
对吧？
Mwisho alikubali kwa moyo wake wote kwamba hamna shida, poa, nimekubali. Langjings nitakwenda. Sasa tunakuja huku Langjings. Kuna mission moja ilikuwa ikifanyika kwa hawa askari ambao wanatakiwa kujiunga na Yinjing Squad. Sasa hao ni vijana ambao walikuja ni kempu hii ya mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni moja kati ya zoezi la kijeshi la uvamizi. Sasa mission ilikuwa inakuwa na namna hii. Ni zoezi lakini ndani yake kuna ukweli, unapigwa ukweli na ziko risasi za plastiki lakini zinakutoa ngio kisawasawa ila hazikuui. Kwa hiyo yani ni kama ni issue ya real issue. Ukifanya uzembe unaumia kweli. Kwa ngoma ilikuwa inakwenda namna hii. Vikosi viko viwili. Ilikuwa ni issue ya ukombozi. Kumkomboa mtu fulani ambaye ameweza kutekwa nyara na majambazi. Sasa ngoma inakwenda hivi. Hawa ni askari wenzake na mchizo anamuita Zinghao ambaye kwa sasa yuko njiani. Wenzake wanaendelea na mazoezi, yeye ametoroka jeshini. Wepita hivi. Chap. Yes, wengine chini, wengine juu. Hamna kuongea, ziko ishara maalum. Akikunja ngumi mnasimama. Kitawanya vidole manake ni kwamba kila mtu anapita njia yake kulingana na jinsi ulivyoambiwa. Zemji, nenda kaangalie. Jambazi mmoja akamtuma mwenzake kwenda kuangalia, unahisi kuna issue au kuna mchakacho upande wa pili. Miren, shuka chini. Akapewa. Jambazi mmoja akapesa, umefanya nini? Umeshaanza kushambulia kabla. Sasa kwa ni chuma chuma. Yaani sasa inakutoa ngeo ukweli. Na ikija kwenye mkono ni mkono kweli yani. Ni mazoezi lakini ni really ndani yake. Eh bwana. Chibo. Chibo.
Mwisho ule jambazi akawa amemteka victim, muhusika.
我这枪，你们的
Misheni yenu itafeli endapo mtaniletea shida, nitamua huyu.
说，
Basi wakakubali kuweka silaha chini. Ghafla walimuotea. Sawa, wamefanikiwa kumpata mhusika ambaye ametumwa kuja kumkomboa hapa, japo hawamjui kwa sura, ila waliagizwa kuna mtu ametekwa, tena ni mwanamke. Sasa ni mission, ukifeli umefeli kweli. Kumcheki ni jamaa ndo kiongozi wa hichi kikosi, wanamuita Wentao, Shi Wentao. Akasita, badala yake akampiga risasi mtekwa nyara, yule mateka akapigwa risasi. Sasa mwalimu akaingia, akapiga risasi juu. Mwalimu ambaye alikuwa anasimamia mission, yani ndo mwalimu wao anaofundisha hii issue. Watu wakapiga saluti kwa teacher. Teacher wanamuita Feifei. Salute.
报告教官，
Akama mission ilikuwa ni kumkomboa mtu. Sasa imekuwaje imempiga risasi mateka?
你把人质杀了。
Kwa nini umeua mateka?
报告，这个
Anasema ripoti ni kwamba mateka ni feki. Alijuaje kwamba ni feki?
你干嘛？
对不起，
Ulichofanya ambaye subiri kidogo. Mateka alikuwa ni feki, maana yake amefungiwa bomu, kwamba angemfungua kisheria angelikuwa kama ni tukio la kweli, bomu lingelipuka wangekufa wote. Sasa mateka really yuko wapi?
必须要开枪。
Unaona nikanyaga kikweli kweli. Wewe mpuzi, mission ijaisha. Tulia hivyo hivyo. Akitika amededi.
呢？
Ticha anasema sasa yuko wapi mateka wa kweli? Sasa inabidi wamtafute hapa ndani. Kwenye boksi moja ndiko mateka alikuwa amehifadhiwa, ambaye huyu sasa ndo real hostage.
你怎么确定人质在？
Commission nusu kwa nusu umefeli, kwa maana ukujua mateka alipo, japo ulifanikiwa kujua nini kinachoendelea. Ni sahihi. Zoezi linaendelea zaidi. Hiyo ndo timu au kundi moja na mtaalam bwana Zinghao ambaye sasa ni karibu mwaka kasoro siku 3 tu toka ameacha kazi. Unaona anavaa mabuleti fulani hivi, ni kwamba risasi inakuwa ni ya kweli na kuumiza.
文涛，现在给你布置一个新任务。
Wintao, kesho mtakwenda railway station, kuna mwalimu mmoja anatoka Ujerumani, mnatakiwa kwenda kumpokea.
你
Lakini pia msije mkasahau kwamba kesho Zinghao anakuja pia kwenye treni hiyo hiyo. Zinghao anatoka Bowon.
你不会不知道吧？
Sasa Shintao yeye na Zinghao ni maadui wakubwa sana, kwa hili jambo alikumfurahisha. Ila timu ziko mbili. Timu ya kwanza itakwenda kumpokea rafiki yao Zinghao, na timu ya pili itakwenda pale railway station kwa ajili ya kumpokea mwalimu wa kike ambaye anakuja kwa ajili ya kuwafundisha psychology.
我化石就是猪喽。
Rejo tena wanajeshi kama watoto kaa pamoja, tafikiri wanafunzi wa shule ya msingi, matusi, utani hapa na pale, mambo yanakwenda poa. Kwenye treni sasa,
你爸很想你，你
bado askari alipewa kazi ya kumescort Zinghao, alikuwa akizidi kumsihi kwa babako amekumisi sana, marafiki zako wote wamekumisi pia.
什么人了？姓何，虽然向参谋长也是我父亲，
Anatamani utakapofika tu cha kwanza usije ukakosa kuingia mkataba ya kusaini document ya kujiunga na hii Jiying Squad, ambapo ndiko target kubwa babako iliko.
上不说。
Anasimama jamaa, anasema ambayo nafikiri nitatoroka tena, nahitaji kula hewa, nimeshaamua na nimeshakuahidi tutakwenda wote Langjins jeshini, nimeshakubali kurudi jeshini, kwa hiyo usio na wasiwasi, acha nile hewa. Yes, kwa ni askari wa baba yake General, wanamuita General Zing, dogo wanamuita Zing Hao, kwa ina maana jina lake ni Hao Zing la baba yake. Basi anasema na kula zake hewa, hana pressure na mtu, na amekubali kabisa, hataki kulindwa tena, yuko tayari kurudi zake nyumbani bila shida. Akatoka upande wa mbele huku. Kuna watu tofauti tofauti walikuwa ndani ya hii treni. Wakati jamaa ametoka, inaonekana kuna watu wanamfuatilia nyuma nyuma taratibu.
Hawa sasa ni tofauti na wale wanaotakiwa kumpa escort kurudi salama nyumbani. Hawa ni wengine. Sasa ni kina nani wanataka nini hatuwezi kujua. Binti bibie babao alipokuja kununua chakula kwa ajili ya mama yake, kanunua pancake.
3文钱。
Sasa kata anatoa pesa, jamaa ameshachukua. Binti amenipeni pancake, anambia tumeshakupa, lakini rafiki yako amechukua. Rafiki yangu? Rafiki gani?
喂，
Anakuta ni yule mchizi, huyu chizi. We, yaani mimi nikulipie keki?
赢，
Chapati hiyo. Nikulipie? Kuna jemba ameandaa bonge ya kisu anataka kummaliza Zinghao. Kwa nini Zinghao anataka kuuawa?
哎呀妈！
Zinghao akatupa macho akaona kile kisu akavunga.
你付钱了吗？这
Mama mpuuzi mkubwa, nikulipie wewe ule? We mjinga nini?
还敢吃我的饼？
是我弄死！
Nitakuua.
还给我！
Rudisha. Mbeshika mlako wewe. Mwingine bado yuko mdomoni. Hatari anazidi kumsaila binti anaambia kaka, sinaongea na wewe.
你这个无赖！哎，我是啊，
Ni una njaa au? Muone umeshaniharibia. Nini? Eh? Kamtemea na hiyo akula basi.
你
Ni sijui nimfanyeje. Sasa kuna mtoto mmoja analia kwamba mama, mimi na njaa, mimi na njaa.
等到了站啊，
Babake anamtuliza tu, sijali, tukifika station utakula mwanangu, vumilia.
你饿？
Binti basi hamna shida kaka, usijali, hichi ni chakula ambacho amekula huyu kidogo imebaki. Hana shida.
如果那给你
Kwa inusu kula wewe. Usilie njaa tena sana. Akampa mtoto. Sasa kumbe kuna watoto wengi wako pale, dada na mimi, dada na mimi na mimi na mimi na mimi. Hey. Sasa hii ilobaki ni ya mama yake na ana pesa nyingine, ndio ile nakumbuka hata nauli ya kuingia kwenye treni alikosa. Ni ile pesa ndio amenunulia msosi.
魔术师。
Kama jamani, msijali, nitawapatia. Niseme tu kwanza, hiyo ni sehemu ya kwanza katika Moto Mkali. Picha wanaita
我看见
Destined to Love You.
颜色，牵你的手，许
Sehemu ya pili inakuwaje? Twende sambamba, lakini kwanza tupate advertisement.